Subsistence tourism players in Watamu, Kilifi County have called on the Ministry of Tourism to ensure equal business opportunities to sector players. Led by Karisa Shombo and Castus Mole, the players who mainly operate as beach operators along the Watamu beach line claimed that some hotels in the area had centralized all services within their establishments, hence denying beach operators access to tourists, a thing that had a negative effect on their businesses.
We want to thank the president kwa sababu wakati wa kampeni yake 2022 alisema ya kwamba ataeka policy mzuri ili watalii waweze kuja katika maeneo yetu ya Watamu.
Ndio.
So wageni wamekuja Watamu, kila hoteli iko tele wageni. Tunamshukuru Rais kwa sababu kila kitu kuhusu mambo ya tourism kiko vizuri sana. Hiyo shida ambayo iko ni kwamba katika hiyo tourism the local community haifaidiki na chochote. Tumekuja hivi na tunawaambia viongozi wetu kutoka president, the minister of tourism, governor na watu wake wote waje waeke policy ambazo zitasaidia the local community.
They said that more than 2,500 people were registered as beach operators in the area and that they were paying for permits to the Kenya Wildlife Services, KWS. Hence, there was a need for equity in the sector.
Gavana alikuja hapa na rais na viongozi wengine wakisisitiza kwamba hotels ama hoteliers wawe na limit of operation. But it's been a month now, hatujaona changes. Ni discussions zinachukuliwa na hoteli. Sasa tuko na ile tug of war. We are saying that the governor and the president, as they said a month before, we have not seen any change yet. And we want to say that we are tired for being oppressed, not be able to work, not be able to enjoy the resources we have in our region. Approximately 2,500 beach operators, different stakeholders, courier vendors, boat owners, and safari sellers that make the total number of the staff, of the people who work on the beach as beach operators. So we are saying that if the government recognizes us in terms of taking the licenses, it should also play a big part to ensure that the hoteliers do not have a limit of operation in this region, so that we can benefit from the resources we have around here. Non-members who are not within the group have been a very big threat to us because they come on the beach, not in uniform, not in documents, and they continue to harass the tourists on the beach. So we are saying that the KWS, the stakeholders, the security stakeholders, KWS and the tourist police should work hand in hand with us so that we can eliminate these guys who keep on harassing the tourists during our operations on the beach.
Shombo added that most of them were literally jobless despite the tourism season picking up due to the unfair operations in the sector.
Tunaomba rais, governor na viongozi wote ndani ya hii Kilifi County waingilie kati hili jambo. Hizo wiki mbili kama zikiisha hatujapata suluhisho, we are going to take another action, kwa sababu hatutakubaliana na haya mambo. Sisi wenyewe shule ziko karibu na kufunguliwa, hatuna kitu chochote cha kulipia karo watoto wetu. Itakuwa vipi hii tourism iko lakini hatubenefit kitu chochote? Haitakuwa, it will not be business as usual.
Tunaomba kama ingewezekana kwa ministry ya mambo ya tourism, tungependa ile nafasi ambayo inakuwa hata kama ni ya kupeleka wageni mahali hao wa vijana wapewe hiyo nafasi. Hii nafasi ambayo ni ya taksi wasiruhusiwe kuifanya wao wenyewe, na sisi tunahitaji nafasi ili tupate kufaidika na mambo ya utalii.
They also want the KWS to enforce an order issued by President William Ruto while in Watamu that the tourism sector be streamlined to ensure every player benefits from it. Kevin Sewe, Mwanzo TV.